Mtoto, umekuja na nani mazingira haya? Mama yako amekutupa eh? Ina maana kuna wazazi bado wanatupa watoto. Na kwa nini uko hapa mazingira barabarani? Wewe mtoto, bora hata kama ungekuwa na uwezo wa kuongea, ungenijibu nani kakuleta hapa? Mtoto.
Dr. Moses.
Naam.
Unaongea na nani?
Ina maana humuoni huyu mtoto niko nazungumza naye?
Mtoto? Mbona mimi sioni mtoto hapo?
Huyu mtoto huyu aliyekaa kwenye beseni jekundu humuoni kweli madam?
Utakuwa umechanganyikiwa. Hakuna mtoto hapo.
Yaani ina maana huyu mtoto humuoni kabisa, mtoto huyu hapo kwenye beseni jekundu?
Sioni mtoto hapo mimi. Hayo ni mawazo tu yanakusumbua Dr.
Alikuwepo hapa.
Hakuna mtoto hapo.
Nilikuwa naona mtoto hapa. Na nimemuona kwa macho yangu mawili. Lakini ulivyofika na kuniuliza maswali, ghafla amepotea na sijui kuna nini.
Naona uko sawa. Sikiliza. Utakuwa una mawazo sana. Pole.
Okay. Kwani wewe ni nani?
Ina maana unikumbuki? Mimi ni mgonjwa, nishawahi kuja hospitalini kwako.
Ah, okay. Wagonjwa ni wengi wanakuja hospitali. Nafurahi kukuona.
Sawa, nashukuru. Leo naona uko sawa. Unaweza kunisaidia namba yako ya simu ili ukiwa sawa tutazungumza.
Okay. 07 56 72 19.
Sawa.
Okay.
Asante.
Sawa.
Dr. Moses.
Nesi. Vipi? Mbona kama unaonekana una jazba? Na umetokea wapi?
Ni kweli, Dr. Moses. Nimetoka nyumbani na hapa nilikuwa nakufuata wewe nyumbani kwako. Na ni kama bahati tu tumekutana hapa. Jana usiku nimelala, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota unatoka kazini na nyumbani kwako getini kuna vijana wawili mapacha wameagizwa kuja kukuangamiza.
Unasema? Umeota ndoto?
Nani na kwa mazingira yale ile ndoto. Tafadhali naomba usiende nyumbani kwako. Ongozana na mimi uende nyumbani kwangu.
Hapana. Sinaga tabia za kuamini ndoto. Hiyo ni ndoto tu Nesi.
Dr. Moses, hapana. Mimi bibi yangu alishawahi kuniambia usidharau ndoto. Eh? Basi kama hutaki kuongozana na mimi kwenda nyumbani kwangu, tafadhali, tafadhali naomba tuende wote nyumbani kwako nikusindikize.
Sawa. Panda kwenye gari tuondoke.
Sawa. Dr. Moses, wale pale nilikwambia usidharau ndoto. Eh?
Ina maana unataka kuniambia ndoto yako ina ukweli?
Kabisa.
Na wao ni kina nani?
Hata mimi sielewi. Dr. Moses, kwa usalama wako naomba leo usiende nyumbani kwako. Uende pamoja na mimi nyumbani kwangu. Eh? Tuache hii ndoto leo ipite. Tafadhali.
Sawa. Naomba tuongozane na wewe kwako. Ila kesho nitarudi nyumbani kwangu.
Hivi inawezekana vipi mwanaume mwenye mafanikio makubwa kama huyu hana mwanamke kabisa? Na isitoshe nimeonyesha kila ishara ya kumtaka kimapenzi, lakini jitihada zangu zimegonga ukuta. Na huyu ni mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke. Kwanza ni handsome, ana muonekano mzuri, lakini pia ana pesa. Kusema kweli siwezi kukubali, lazima nimpate, lazima atakuwa Dr. Moses. Sasa atakuwa na matatizo gani? Jana nimempigia simu hakupokea. Leo tena nampigia hapatikani. Na mbona si kawaida yake, na nyumbani hajarudi. Jamani, hebu ngoja nione siku ya leo itaisha.
Maureen, nashukuru sana kwa msaada wako ambao umenionyeshea na imani umeniepusha na vitu vingi, pengine hata kupoteza uhai wangu kwa siku ya jana. Maana yale mambo tuliyokuta pale nyumbani kwangu yalikuwa yanastaajabisha sana. Na huku sita umeota ndoto mbaya inayonihusu mimi. Haraka haraka umekuja, umeniambia na umeniepusha na hilo swala. Sina cha kukulipa, nafikiri Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi yangu.
Dr. Moses, usijali.
Yes.
Usalama wako ndio kitu muhimu ambacho mimi nahitaji. Pia nimefurahi maana hata asubuhi ya leo imekucha vizuri. Mimi nikutakie tu safari njema, na ukifika nyumbani naomba unijulishe.
Usijali, nilikwambia kuna yule dada ambaye nadhani unamfahamu, yule alikuja hospitali, yuko nyumbani kwangu, naendelea kumsaidia maana hata kwao hapajui alikotokea. Kwa hiyo sijajua nini kimetokea. Kwa hiyo niache niwahi ili nijue nini kimeendelea nyumbani na huyo binti wa watu.
Haya basi sawa.
Asante.
Haya, uwe na safari njema.
Natamani haya matatizo yakiisha nipate manesi wa aina yako hata watatu wenye moyo wa ukarimu kama wako.
Usijali. Sawa, usijali.
Aya, asante.
Sawa.
Nalijua jiji bisho, nimezaliwa Ushelodi. Tin, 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 tin. Nalijua jiji bisho, Kariakoo nimekulia.
Mke wangu.
Mimi naondoka. Baadaye.
Baadaye? Kivipi sasa?
Kivipi tena ndo nini?
Unatoka jioni je?
Mke wangu, hebu acha masiara bwana. Kwani yeye umemaliza?
Ndio, hela imeisha kwa sababu nimelipa na deni.
Hebu mke wangu bwana, hebu jaribu. Wewe unaelewa tupo katika kipindi ambacho ni kigumu. Hebu jaribu kupunguza matumizi ambayo sio lazima. Kwani wewe uelewi lakini au?
Kwa hiyo kulipa deni ni sio tumizi la lazima.
Sasa wewe hii hela ilibaki ndio ilibakia ile ile. Sasa hapa tunafanyaje sasa?
Sasa tufanye nini? Wakati nakwambia hela imeisha, tunafanyaje kuhusu jioni? Na wewe ndio mwanaume humu ndani. Unaniuliza mimi tena inakuwaje?
Mimi nipo kwenye wakati mgumu, hela sina. Sasa hata kazi ndio sasa tunarudi lini eh? Unaona nashinda mpaka kunyoa ndevu. Ah, mke wangu haya mambo gani haya? Basi tutajua baadaye hapo hapo bwana, mimi naondoka.
Utajua yaani jamani, utajua baadaye sasa tunakula nini humu ndani?
Utajua mwenyewe huko.
Yaani najuta. Kuolewa na watu wafupi ni kazi tu jamani. Yaani naona uvivu hadi kuosha na vyombo vyenyewe. Mimi nitakula nini sasa jioni? Kama umenishindwa nirudishe kwetu bwana, mimi siwezi kukaa na njaa. Sio shughuli yangu.
Sofia,
Be dokta.
ina maana hukunisikia? Nimepiga honi zaidi ya mara tatu uje ufungue geti. Na badala yake nimeacha gari nje nikasukuma mlango mdogo. Na bado hujasikia. Cha ajabu upo sebuleni. Kwa nini? Una matatizo gani?
Samahani dokta. Unajua usiku wa jana sikulala vizuri. Ndio maana nikajikuta nimepitiwa hapo na usingizi. Nisamehe. Lakini kwa nini hukurudi nyumbani? Nimelala kwa hofu sana. Tena hapa hapa sebuleni. Nakupigia jana haupokei. Muda sio mwingi nimetoka kukupigia haupatikani. Una tatizo gani dokta?
Kwa sasa siko sawa. Niache kwanza nikapumzike. Baadaye nikiamka tutazungumza. Sawa?
Nyie kina nani? Wala kina nani dokta?
We Sofia? Nini? Sofia? Kina nani? Mbona hapa kwa empty hapa?
Kwani hujaona? Mungu wangu.
We Sofia? Una nini?
Kuna watu tunakaa nao humu.
Ni wiki ya 7 tokea nimekuleta humu ndani. Kuna mtu yeyote ambaye ushamuona humu ndani? Tuko mimi na wewe tu. Hebu punguza jazba. Acha hofu. Humu ndani tuko wawili tu. Hakuna chochote kinachoendelea. Hakuna mtu. Itakuwa ni hofu ya jana kulala peke yako humu ndani. Sio mazoea yako. Ngoja nikapumzike, baadaye tutazungumza, sawa?
Moto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana sio shwari, hii hali siyo hali. Ama kisa kazi yangu inayopelekea lawama zote mikuzipokea, maana sio shwari, sijui wapi nitapata fadhali. La matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Dr. Moses, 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 Dr. Moses. Oh, oh, na, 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana sio shwari, hii hali siyo hali. Ama kisa kazi yangu inayopelekea lawama zote mikuzipokea, maana sio shwari, sijui wapi nitapata fadhali. La matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Dr. Moses, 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 Dr. Moses.